Wametoa ombi hilo wakati walipopatiwa mafunzo na mtandao wa mabalozi wa usalama barabarani kuhusu utoaji wa taarifa za vitendo vya uvunjifu wa sheria za barabarani zinazofanywa na madereva wa vyombo vyote vya usafiri wakati wanapokuwa barabarani. Aidha, wamefahamisha kuwa kwa upande wa Kinuni kumekuwa na tatizo la baadhi ya madereva wa gari za abiria kukatisha ruti na mara nyingine kuwachelewesha abiria wanaokwenda Mnazi Mmoja hospitali kutokana na kukaa sana katika kituo cha Tobo la Pili wakati wanaposhusha abiria na kusubiri mpaka gari zijae.
Ukiachia gari za ajali za gari za maringi mawili hizo zinazojulikana, lakini kwetu sisi kuna ajali za gari ya ng'ombe. Huku tuna vijana wanaendesha gari za ng'ombe. Vijana hao wakishakula banki zao wanawapakia ng'ombe mizigo mingi ambayo sometimes ng'ombe kashachoka, denda linamtoka. Wewe unapita huku njiani, maskini ya Mungu, unaipisha gari ya ng'ombe, yule ng'ombe kashachanganyikiwa, anakuja kukuvaa.
Zile katika huku kijijini kwetu huku shamba, kwa nini hazifuati? Zinafuata pale darajani tu.
Na ninavyofahamu mie, ruti za Kinuni zifike Mnazi Mmoja. Wakisha kufika Michenzani, wakisha kushusha abiria wale, wanaanza kukaa foleni tena ya kutaka abiria wajaze, halafu ndo waende Mnazi Mmoja.
Naye katibu wa mtandao wa usalama barabarani Farida Juma Haji na Koplo Ali Abdallah kutoka makao makuu ya polisi kitengo cha usalama barabarani wamewasisitiza wananchi kuhakikisha wanatoa taarifa za vitendo hivyo sambamba na kuhakikisha wanawatafutia leseni za udereva watoto wao ambao wanajishughulisha na shughuli za udereva wa daladala na bodaboda.
Unakuta ajali, yani hii njia hii inatokea ajali nyingi sana za watoto, lakini sio daladala ambayo inafanya hivyo, si ndio? Lakini gari za private ndio inafanya hivyo. Kwa hiyo nyinyi kama wananchi tunatakiwa sasa tutoe taarifa kwenye suala hili.
Kero la kuwa unachukuliwa sehemu moja bila kufikishwa sehemu nyingine, hilo nafikiri litakuwa limemalizika. Swala la watoto wetu kuendesha bodaboda wakiwa hawana leseni, tuanze sisi majumbani. Tukianza sisi tutakuwa kuna salama.
Mbali na ajali za barabarani katika shehia hizo, pia wanakabiliwa na ajali za magari ya ng'ombe na baskeli katika njia za vichochoroni. Amur Khamis, ZCTV Habari.